Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa elimu ya mitishamba, tunaendelea tena masomo mazuri kabisa ya tiba za asili, na katika somo la leo tumekuleteni hii dawa mnayoona hapo. Hii dawa yatokana na takataka za bahari, lakini pili uchafu wa baharini ambao huwa unakusanyika katika fukwe za bahari. Sawa, eh? Katika fukwe za bahari. Hichi unachokana hapa kwa mtu ambaye anakaa karibu na bahari au anatembelea pembezoni mwa bahari, atakutana navyo sana hivi vitu. Kwa jina rasmi tunaita mwani, mwani mchafu, kwa sababu kuna mwani ambao unaliwa, lakini kuna mwani mwingine ambao hauliwi. Ukiamua kuula basi maamuzi yako mwenyewe tu, lakini tunasema hauliwi kwa sababu huwa inakusanya vitu vingi sana. Mfano kama unavyoona hapo, kuna makaratasi, kuna maneloni, kuna michanga, kuna mijani mijani, kuna mizizi, yani takataka nyingi za baharini huwa zinakusanya pamoja, ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo hii inakuwa ni mwani. Sasa hii mwani hii ambayo mwani mchafu, hii ni dawa ambayo mara nyingi tunatumia sana kuwafusha wale watu ambao ni mapeshi mashaitani, lakini isitoshe tunatumia sana kuichoma katika majumba yetu, lakini watu wengine hutumia kama nyungu. Sawa, eh? Kama nyungu kivipi? Kwa maana kwamba hii dawa huwa inachanganywa na baadhi ya dawa zingine, na somo lijalo litakuja kuelezea nyungu chafu, lakini somo lijalo tena litakuja kuelezea nyungu safi. Somo linalofuata lingine itakuwa ni mirii, sawa eh? Kwa maana kwamba tutaelezea nyungu chafu, nyungu safi, fusho chafu, fusho safi, na watu tunaelezea vyote hivyo, tutakuwa tunataja na dawa zinazoingia katika hivyo vitu. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe, subscribe ili masomo hayo yatapokuwa shatumwa, tushatengeneza, tushaanza kuyatuma katika YouTube, basi upate kuyapata kwa wakati maalum. Sawa eh? Sasa huu mwani una faida gani? Huu mwani kwanza, miongoni mwa kazi zake ni kusafisha mwili wa mtu, hasa hasa wale watu ambao wanasumbuliwa sana mashaitani. Unaweza kuchukua huu mwani ukawa mtu unamtengenezea, unamfusha mara kwa mara. Sawa eh? Ni dawa nzuri sana dhidi ya mashaitani. Faida ya kwanza ya hiyo mwani. Faida ya pili ya mwani huwa hutumika kama dawa kwa ajili ya maradhi mengine tofauti tofauti. Mfano, kuna baadhi ya watu ambao wanasumbua sana vichwa ambavyo visivyoisha. Mfano, kuna vichwa vya vipanda uso na kadhalika. Huwa tunachukua huu mwani na baadhi ya dawa zingine tunachanganya vizuri kabisa, then baada ya kutengenezwa kakaa vizuri, hutumika kumchanja hiyo sehemu ya kichwa, lakini hali kadhalika hutumika kunusa katika ile sehemu. Sawa, atakuwa na uvuta na unusa ile harufu ya dawa pamoja na mwani uliochanganywa. Sasa kwa kesi ya mashaitani huwa tunatumia zaidi pia kuchukua huu mwani tukachanganya na baadhi ya nyungu chafu, yani dawa ambazo zinachanganywa kwa nyungu chafu, kisha mtu huyu atakuwa atumia kujifusha au katika nyungu safi vile vile hutumika. Tumeona vizuri eh? Kwa hiyo hii mwani ina faida nyingi sana. Unapaswa ufahamu mwani ndio huu mwani ambao hutumika katika hali ya kufuza wadudu wabaya au kwenye mafusho ndio huu. Ule mwani mwingine unaoliwa ambao dawa maradhi mengi sana sio huu. Huu haya huwa ni majani yake, takataka zake, lakini mwani mwingine msafi ule ni mzuri sana kwa majambo ya kutibu maradhi mbalimbali. Ni kuombe tu kabla hujasubscribe usisahau kusubscribe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.